Have the full information.
Niko na information, niulize yenye unataka kujua.
Me, I want to ask you something. Umesema we are all the gods, si ndio?
Yeah, we are all gods.
But you have the false gods and have the true God.
Ah, no.
Yeah.
You don't have
We have, sisi wote ni Mungu, ule Mungu mwenye mnaombanga. Unaona?
Mm-hmm.
So difference tu ni watu wengine wanafanya vitu zingine juu hawajamrecognize.
Mm-hmm.
But as long as una recognize the God within, hakuna Mungu mwingine, unaona? Hivyo ndio mimi na believe.
Sasa God within wako yaitwa nani?
God within ni huyo God, watu wamempea jina mingi, ni Allah, ni nini ni nini. Sasa hiyo creature mnadhani iko nje, iko wapi?
Uko ndani.
Eh.
Okay, that's true.
Aha.
I think you have a good information. Wewe uko na information by the way.
But God is everywhere.
Aha.
Sasa yako unaona huyu God within is more greater than, sasa he is like, kwa Bible imeandikwa he is the Ancient of Days.
Mm.
He is mighty. He is literally very big, like
Everything. Yeah.
Yes.
sawa ako ndani yako because he is God the Father, God the Son,
Yes.
The Son and the Holy Spirit.
God the Spirit.
Yeah.
Sasa ukiokoka, God the Spirit anaingia ndani yako.
Eh.
He is the Spirit of God. Kama wewe venye uko body, soul.
My nini eh.
Sasa
And for you to
Spirit.
wewe yeye ni God, Spirit, Son, the God the Father.
Yeah.
and for you to
Sasa the Spirit of God is within you,
yeah.
Yes.
ndani yako.
Yes.
Lakini God, he is actually God, the mighty God, the Lion of Judah.
Yes. Yes.
Sasa hizo ni majina but he is actually that.
Yeah.
Yes.
Sasa wewe ukisema uko nje hakuna, ako ndani, that's not true.
Yes. So kitu nasema ni ati kufind huyu God mwenye unatafuta hawezi find from outside source.
Mm-hmm.
Utaifind within ukikaa peke yako, maybe pale umeditate ndio utafind the God.
Yeah, that's true.
But ile unaenda kwa mganga, kwa kanisa, kwa mosque, mi na believe God hayuko huko. God natembea naye saa hii.
Yeah, that is true though, lakini that's not even true.
Ah.
Like part of the information is true and it's not. Like kuna false information yenye karibiana na ukweli.
Mm. Mm.
Ukweli juu huko kuna venye wanasema kwa waganga, pia hizo ni miungu na ni gods.
Yeah.
Mm.
Kwa mosque hizo ni, yeah, those hizo vitu zote.
Idols. Yeah. Let's call it idols.
Sasa mimi acha nikwambie kitu.
Na kwa church.
Kwa church, kwa Bible imeandikwa when two or three gather in my name, I am there.
I'm amidst them.
I am in their midst. Sasa mimi na wewe tukisema saa hii we are calling upon the Lord, He is in our midst.
Mm. Mm.
And there is very kuna vitu mingi zinafanyika hapo.
Mm.
Like supernaturally vitu mingi zinafanyika in the midst when two or three gather. Sasa hizi tuseme we are gathering in the name of the Lord.
Aha.
Trust me. Venye vitu zinafanyika, it's just mighty. Sasa wewe ukisema tu God ni yule mwenye anaketi kwa kona peke yako, una underestimate his power.
Aha. Si underestimate his power.
Unatoa
Namaanisha kumrecognize lazima ugo within.
Mm.
sawa, okay.
No, najua hata tukisema ni Bible, tukichukua Bible kama reference book, hakuna venye Waislamu wote ati wataenda motoni kwa sababu wao wako na Quran, hawana Bible.
Okay, we are not talking about religion like Muslims or what, yeah.
Bas, sasa naiweka yote ndo tupate hii reality. Ingekuwa Bible ndo main thing, ndo reference book yenye itakupeleka mbinguni, inamaanisha Wahindi wenye hawana Bible wataenda kwa shetani, of which si hivyo. Sasa reference book ni within.
Okay, sasa nikwambie kitu. Bible is not just a reference book.
Ah.
Bible is the word of God.
The word of God.
The word of God is God. The word of God is God.
Mm.
Sasa hao Wahindi wenye wanasema wote wataenda motoni, unajua kwa Bible imeandikwaje?
Mm. Mm.
You cannot go through to the Father unless through the Son.
You pass through the Son, yeah.
Sasa wao Wahindi sadly wataenda juu they are not even, sasa kwa hata hao wa Catholic, let me just say, because wa Catholic
Mm.
They have their own books, yeah.
yeah, it's religion and all stuff.
Mm.
Kwa Yesu we are led by the Spirit, not by religion.
Bas. Eh. Kwa Yesu we are led by the Spirit.
Spirit of God.